Sisi nimetaka kusema kwanza nimeshukuru sana kwa kuja Zanzibar. Ila ndio mara kwanza yetu sisi kucheza ligi hii. Ila tumesha try kucheza na timu nyingi za Tanzania. Wale yani tumekuwa tumejiandaa na tunajua tunacheza msimu gani. Hata kama tuna lose, tunajua msimu ambao itakuja tutafanya vizuri zaidi.
Kipata kutokana na mashindano haya kama player?
Kizuri mimi nimepata, mimi nilikuwa nimepata kufika kwanza Zanzibar, sijawahi kufika. Cha pili nimepata experience kwa kuingia kwenye CV yangu kwa kucheza Mapinduzi Cup. Cha tatu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza tena bila injury, na nimejifunza mengi sana kwa kucheza na wachezaji maarufu, na najua next time tutafanya vizuri tena. Yeah.
NDIKUMANA, sasa hivi mashindano ya Mapinduzi Cup yamekuwa yakinogeshwa mara kwa mara na leo imepata zawadi ya shilingi 200,000 kutoka City College of Health Ilala Campus. Hilo unasemaje?
Mimi kwanza nashukuru Mungu, lakini siridhiki, nimetaka nitoke man of the match. Sababu ndio mara pili hii na hii wananinyima. Hii ndio wananipatia 200,000 sababu wameshaninyima nyingi, hii ndio wananipunguza sasa. Yaani kichwa leo amekuwa iko hoi sana. Mimi nilikuwa nataka nikule ile 500,000 na wenzangu, lakini 200,000 naichangia hivyo hivyo, nashukuru.
NDIKUMANA, kipi kinakufanya uendelee kusalia Burundi wakati tunafahamu misimu miwili iliyopita wewe ndio mfungaji bora?
Mimi nime lose deal mbili za kwenda nje ya nchi. Nimepata tatizo la passport, miaka zimekuwa tofauti, lakini najua hii dirisha ndogo nakuwa niko out. Yeah.
Labda unategemea kwenda nchi gani?
Nchi yoyote ambayo watanipatia ofa naweza nikaenda. Nitoke tu nyumbani.
Mpaka sasa hivi hujapokea ofa?
Mbo bado sijajua, tuna manager wa timu, mimi nacheza tu mpira. Tuna manager wa timu hapo, ameshaniambia vingi lakini hajani confirm ya wapi ndio naenda iko, sababu ila mimi niko tayari popote ambao napata.
Mchezaji gani leo kakuvutia katika mechi ya leo?
Wa Namungo. Kuna jamaa alikuwa anavaa namba 3.
Pius Buswita.
Ya ndio amekuwa amecheza vizuri sana, kuwa mpira nyingi sana, amekuwa amenipatia tatizo sana kucheza kwenye midfield, amekuwa anacheza mpira vizuri sana.
Tangu umefika Zanzibar, sehemu gani ambapo umetembelea?
Bado sijatembea Zanzibar sana, sikuwa niko na pesa ili nitembee.
Utatembea baada ya kupata pesa?
Ila kimbila soda na wenzangu tu, lakini najua vitakuwa vizuri sababu president amekuja leo wa Federation ya Burundi, najua ataacha watoto wake hivi hivi hivi. Kwani nimekuwa tumekuja ndio kucheza Burundi, sio Black Eagle. Yeah.
NDIKUMANA, ni timu gani ambayo inakuvutia Tanzania na unatamani siku moja uje kucheza?
Timu ni nyingi. Lakini kuna timu zinavutia sana. Azam iko hapo, ndio mimi nafurahia sana kuliko zote.
Kwa nini Azam? Kitu gani cha tofauti na timu nyingine?
Azam iko fresh na ina wachezaji wa fresh, hata Simba nayo iko fresh na Yanga, lakini mimi nafahamu na napenda Azam sana. Azam, Simba na Yanga ndio iko vizuri sana.
Okay, sawa.
Shukrani sana. Yeah.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.